J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi. Leo ni Machi 14, 2024. Mchezo wa Young Africans dhidi ya Geita umetamatika hivi punde na tayari tumeona matokeo ikiwa Young Africans amepata bao 1-0, bao la Stephane Aziz Ki ambalo linawapa pointi 3 Young Africans kwenye mchezo wa leo. Niko na Godlisten MURO kama kawaida tukiongelea mechi hii ya leo dakika 90 vile ambavyo ameziona, lakini pointi ya msingi, maoni yako tuachie hapo chini ili uwe namba 1 kupata habari zetu. Pia subscribe rafiki namba 1 ya burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Godlisten MURO bwana, Young Africans dhidi ya Geita bao 1-0, Young Africans akiwa nyumbani kwenye uwanja wa Azam Complex. Dakika 90 kwa upande wako umezionaje Yanga ya leo ikiwa na mabadiliko ya kikosi kwa asilimia kubwa kidogo?
Yes, kabisa Babu Ali. Ni Young Africans ambayo imekuja na taswira tofauti. Si kwamba mabadiliko huwa hayafanyiki, lakini baadhi ya positions zimekuwa na players ambao mara ya mwisho sijui ni lini watu waliona wakicheza katika maeneo hayo. Kulikuwa kuna surprise ya Dickson Job ambaye amekuwa kwenye mijadala mingi sana kuhusiana na selection ya timu ya taifa, lakini leo amekuwa kwenye eneo la analocheza Khalid Aucho, mara nyingi analocheza mechi ya mwisho ya Ihefu alicheza eneo hilo Sure Boy, lakini leo amekuwa kucheza Dickson Job, amecheza kwa utimamu na ufanisi mzuri ambao amecheza mara kwa mara. Mara ya mwisho nafikiri alicheza kwenye mechi ya Stars dhidi ya Uganda, mechi ya Stars nyumbani, nafikiri Faruk ndo alikuwa anacheza kwenye namba 10 kwa Uganda, na ni baada ya kuwa mabadiliko ya Ungo Stars ndo Job akasogea kwenye eneo lile, lakini leo nimemuona tena akicheza kwenye eneo lile, huku juu yake wakiwa ni manamba 8 wawili, alikuwa Azizi pamoja na Max Nzengeli Mpia. Kwa hiyo hapo ndipo eneo pekee ambalo nilikuwa namuona mwalimu Gamondi anajaribu kupata walau game fitness kwa Mwamnyeto pamoja na Gift Fred, hasa kupiga mahesabu. Timu inaelekea kwenye michezo ya muhimu kweli kweli, ukiachana na hii break ya timu ya taifa, lakini kuna michezo ambayo inakuja ina intensity ya juu. Kuna mchezo wa Azam FC, kuna mchezo baadhi ya ligi ambayo ni migumu mbele, kuna michezo ya CAF Champions, kuna michezo ya FA. Kwa hiyo lazima upate fitness ya kikosi chako. Ndio maana unamuona Gamondi kwa sasa anajaribu kucheza kila karata ambayo anaona inaweza ikatakiwa kutumika na kupata fitness. Unamuona Kibwana japokuwa ametoka kwa majeraha, lakini by the way nilikuwa najaribu kuona ule utatu wa eneo la pale mbele ambao alianza Okrah, Musonda wakicheza kwenye maeneo ya pembeni pamoja na Gamondi. Nilikuwa tunazungumza wakati mechi inaendelea, nikasema ukitoa Namungo ambapo alipita Dennis Kitambi ambao alivuna pointi 1 kwa Simba, akavuna 3 kwa Azam FC, alimfunga Azam pale Chamazi na alisare na Simba pale uwanja wa Uhuru bao 1-1. Tangu amekwenda Geita, nafikiri taski ambayo itamuumiza kichwa ni taski ya kushindwa kupambana kupata point 3 dhidi ya either kigogo mmojawapo, lakini leo ametamatisha mechi 3 dhidi ya vigogo hawa watatu, Simba, Yanga na Azam, bila kupata walau pointi 1. Alifungwa na Azam 2-1, alifungwa na akafungwa na Young Africans leo, alifungwa na Simba pale CCM Kirumba. Kwa hiyo kitu kimoja cha msingi kwake ni ubora wake, lakini anakosa quality ya kumvusha kutoka pale kwenye ubora wake mwenyewe kama coach, quality ya players kumvusha kutoka pale kwenda katika hatua nyingine. Hata leo uliona Young Africans miongoni mwa mechi wamecheza kwa Tempo ya chini ni leo. Unaona timu haikimbii sana, timu haigombanii sana, lakini inacheza like wako kwenye training, lakini bado unaona wameweza kumanage kushinda mchezo, sio? That means ni kitu ambacho unakiona kwa Geita, wao hawakufanya asilimia hata 50 ya ubora. Tulikuwa tumekaa pale na kuonyesha players ambao wanatakiwa kudhibiti eneo la kiungo, unaona anabakia Samuel Onditi, kuna muda unamwona Geoffrey Julius dhidi ya viungo ambao wametengeneza box midfield, unamwona Jobu, Azizi, Maxi, sometime Okra naye anakuja ndani. Kwa hiyo unaona ndani ya viungo wanne ambao wanatengeneza box, Geita walikuwa unaona na viungo wawili tu. Kama huwezi ukabatwa kwenye mipira ya katikati ya kiwanja, usitegemee timu yako itakuwa hai kuelekea mbele. Unamwona Tariq Seif Kiakala muda wote anabaki kama abiria tu kule mbele, mtalii anapiga mark time kwa sababu hakuna supply inayomfikia pale. Na hata wao kwenye kuizuia Yanga kufika kwenye goli lao ilikuwa ni ngumu, kwa sababu wewe unacheza na viungo wawili dhidi ya viungo takribani watatu ambao walikuwa pasea wanacheza eneo la kiungo. Ukimweka Job chini au Azizi pamoja na hiyo, walizidiwa kwenye maeneo ambayo unatarajia kuona kwa timu ambayo ingekuwa imejizatiti kuja kuutaka mchezo, na kwa tempo waliokuwa nao Yanga, utarajia kuona labda kungekuwa na ushindani mkubwa. Kwa hiyo mimi kifeli kwenye eneo hilo kwa sababu ya the way ambavyo hawakutaka kuonyesha wanataka 100% kupambania mchezo. Aerial duels, mapambano ya hewani huoni wakitaka kushinda. Mapambano ya chini yale ground duels huoni wakitaka kushinda. Wanapata mali, transition yao ikoje? Tunamuongelea fullback wao kulia Mwaita Gereza pamoja na wakushoto ambao alianza Anthony Mligo. Ulitegemea kwenye transition basi waone wameongeza mapana ya uwanja kutoa option kwa kina Onditi pamoja na kina Geoffrey Julius kupeleka mipira pembeni kwa haraka, ambao labda ingekuwa una overload Kibwana Shomari na Lomalisa, na baadaye anakuja kuingia Yao Kouassi, ungeona labda timu inapata overload kwenye eneo hilo. Lakini bado unaona Lomalisa mpaka dakika 20 za mwisho za mchezo ni kama winga, umegundua. Yani ilifika wakati akawa yeye ndo anacheza kama kwenye flanks. Unamuona Skudu Makudubela ametoka kabisa kuja kwenye flanks kumwacha Lomalisa, yeye anacheza zaidi na hata runs za Skudu nyingi kazifanyia hapa ndani kwenye half space. Inakuonyesha hakukuwa na nini? Hakukuwa na commitment kubwa sana kwa Geita kwenye maeneo hayo. Eneo lao la kujilinda pia nafikiri unaweza ukawa unampata mkongwe kama Kelvin Yondani, lakini usipate ile energy yake ambayo alikuwa nayo miaka 5, 10, miaka 8 iliyopita akiwa na Young Africans, akiwa na Simba. Utapata tu ile experience yake, tuna arrange vipi defense, jamani wamekuja katika speed, wamekuja katika tempo ya juu, tunatokaje, tunawezaje kuarrange timu iweze kujilinda. Wala utapata hicho. Wale kina Constantine Malimi goalkeeper wa Geita atapata tu ile yes, that is a brother. Brother anaweza akatuguide tunajiarrange vipi wakati tunashambuliwa, lakini utapata effort yake 100%. Kina Mwaita Gereza, kina Anthony Mligo anaweza kuwa best, lakini wanaingia kwenye system ambayo mtego wote uko kwenye eneo lao. Kwa hata wao kuoverlap kwenda kuisaidia timu kushambulia ilikuwa ngumu. Leo Geita Babu Ali angeweza akacheza hata dakika 400 asipate bao. Kwa nini? Achana tu na timu haitoki kumfikia bwana Tariq Seif Kiakala, lakini namba 2 nani alikuwa anacheza namba 10 kwenye timu ya Geita? Yani ambaye unamwona alikuwa hai kwenye lile eneo. Ukikuta timu imekufa kwenye eneo la namba 10, timu imekufa kwenye eneo la kuzalisha ule mpango kazi wa mabao. Unajua kuna timu unacheza nayo unaiona nyepesi, lakini anapatikana player kwenye namba 10 anafanya vitu mpaka nyewe mnasema yes, leo tunalala na viatu although tunacheza na timu ya kawaida. Yaani unaona mfano kama KMC, unaona wale kina Awesu Awesu, akina Ibrahim Elias Mao yule Msomali. Yaani wanakupeni test, yani you feel kwamba leo tumekutana na watu ambao wanatupa test kweli kweli. Kwa hiyo it's obvious Young Africans kwa style ya timu wanavyokutana nazo, energy yake iko juu, fitness ya Young Africans nafikiri huwezi ukacompare na klabu yoyote, labda utamweka Azam kidogo kwa sababu fitness yao unaona iko pale. Simba labda atafuatia huko ambao fitness yao unaona ni ya kawaida. Naona kama watakwenda hivi mpaka game ya 21 22, Wanaweza kuwa tayari mapema tu wameshapambana kutetea ubingwa, kwa sababu huzioni timu zikimpa challenge, na hasa ukitazama wapinzani wake kuna points wanazidondosha dhidi ya timu ambazo Young Africans anakuja kuchukua point kwenye hizo timu ambazo hizi timu mbili hizi Azam na Simba walizidondosha very easy. Unaona Prison amemfunga Simba, Prison amechukua sare kwa Azam, kavuna pointi 4 kati ya timu mbili. Young Africans alienda Sokoine kwa Mbinde lakini akachukua pointi 3. Sivyo? Namungo huyo alitafuta sare dhidi ya Simba, Yanga akapata pointi 3-3 home and away dhidi ya Namungo. Sio? Utasogea Azam FC alisare na Simba akamnyima Simba pointi 1 na Simba akamnyima Azam pointi 1. Yanga akachukua pointi kwa Simba, akachukua pointi kwa Azam, zote tatu, sio? Kwa hiyo unaweza ukaona kama wale ambao unategemea uvune pointi kutoka kwao hauvuni, alafu bingwa mtetezi ndio kicheka chake cha kuvuna, nafikiri anaweza akatangaza ubingwa mapema. It's obvious, na sio habari ya upendeleo, sio habari ya ushabiki, sio habari ya utimu, ni habari ya unaona performance yao kila wanachoki. Na performance kubwa inatokana pia na mentality ya mwalimu. Mwalimu anawaza nini? Ndio maana unaona Young Africans game by game wako fiti, yani unaona wana determination, yani malengo na nini. Game unaona kama ya leo players wengi wamechoka, yani ukiangalia body language zao uwanjani, yani unamuona Musonda muda wote yani muda aliyotumia kurun bila mpira ni mwingi kuliko aliyotumia akiwa na mpira, sio? Unamuona player kama nani, Pacome ameingia second half, ni nguvu mpya, lakini unaona ni kama players wanafanya kitu kinaitwa game management. Jamani, tutunze nishati, labda kuna game ngumu ya Azam, kuna break itatokea siku labda kama 10 kabla ya mechi dhidi ya nani, ya wale Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kitu ambacho wao wanakipractice katika ubora wa hali ya juu, wakati timu zingine hazikuonyesha hata kusogea kwenye graph ya kusogelea ile performance ya Young Africans. Naam.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.